Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, kamati kuu pamoja na kamati zingine, kama alivyoeleza mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na kamati za amani, Daktari Alhadi Musa Salum, kwamba Jumuiya ya Maridhiano tumeona tusinyamaze kimya katika habari ya jirani zetu katika nchi ya Kenya, katika yale ambayo wanakutana nayo. Ningelipenda kuzungumzia tu kwamba ndugu zetu wa Kenya waone kwamba amani ni kubwa kuliko cheo. Amani ya taifa, utulivu wa taifa ni muhimu kuliko cheo cha namna yoyote ile. Hilo ni moja ya kuasa ndugu zetu wa Kenya kwamba kila mmoja angalie faida ya amani kuliko cheo chochote kile anachofikiri kukipata. Lakini jambo la pili, maslahi ya taifa. Maslahi ya taifa kwa pamoja ni bora kuliko maslahi binafsi. Ndugu zetu wa Kenya, viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali waweze kuona kwamba maslahi ya taifa kwa pamoja ni bora kuliko maslahi binafsi, ili maslahi binafsi yasiweze kuharibu amani ya taifa, yasiweze kuharibu uzuri wa taifa. Lakini jambo lingine, mazungumzo yanajenga maridhiano kuliko maandamano, kuliko vurugu. Tungelipenda kuwaasa kwamba badala ya vurugu na maandamano wajijenge katika kufanya mazungumzo, wajijenge katika kukaa kwa pamoja na kuleta maridhiano ya pamoja. Hayo ni mawazo yetu na ni ushauri wetu kama viongozi wa dini, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Tunaipongeza sana serikali yetu kama mwenyekiti wetu alivyosema kwamba tunapongeza serikali yetu ya Tanzania, imekuwa mfano katika serikali za jirani. Kwa hiyo tungefanya wito pia kwamba viongozi wa dini katika nchi ya Kenya waweze kujifunza kitu kidogo kutoka huku kwetu Tanzania, kwamba viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa dini ya Kiislamu, viongozi wa dini ya Kikristo, viongozi wa mila, tunafanya pamoja na ni pamoja na serikali. Kwa hiyo kunapotokea sintofahamu, viongozi wa dini zote tunaweza tukakaa pamoja na serikali na tukafanya mazungumzo, na mazungumzo huleta amani, lakini maandamano, vurugu, uharibifu wa mali hauleti amani. Lakini kama alivyosema mwenyekiti wetu, ni dua yetu, ni maombi yetu kwamba Mungu alete amani, Mungu alete utulivu katika nchi ya Kenya. Asanteni sana. Kwa majina yangu ninaitwa Askofu Dr. Israel Ole Gabriel Maasa, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania.